DCP! DCP! Sasa mimi ni maajabu yale mimi naona. Ate kweli Kasongo na watu wake na vibaraka wote wanaweza funga barabara, wachome moto, Mithika asikae nyumbani kwao? Inawezekana kweli? Tokinya kana totakinya. Tokinya kana totakinya. Aibu kwao. Aibu kwao. Sasa wacha niwaambie, mnajua nyinyi, sisi si waoga. Sisi ni watu kutoka historia ya Kenya, na mkisoma vyema tulikuwa mbele kupigania uhuru wa nchi hii, kweli ama urongo? Si mnajua hivyo? Mnajua Baimungi, mmejua Mwariama, si ndio ama na mjui? Sasa na hata katika ukombozi wa kuleta katiba mpya, viongozi wa Meru walikuwa mbele. Tumefika vita ingine ya kuokoa Kenya kutoka kwa uongozi dhalimu wa mtu anaitwa Kasongo. Kwani nyinyi mnafikiria Meru tutakaa nyuma kweli? Tutakaa nyuma ama tuwe mbele? Ndio mnaona tumetoa kifua mbele. Tukasema sisi tutaendelea mbele, wengine watafuata. Na tuko hapa niwaambie, msistuke, maana msiogope, uoga hatutanunua. Na hata kama hakuna wabunge tuko nao. Meru has no shortage of firm leaders that are patriotic, that can work day and night to liberate Meru and to liberate this country. Kweli ama urongo? Na hapa niwaambie, Meru vile ilivyo, in fact ile shinda tutakuwa naye hapa ni kuwachagua wale watabeba bendera yetu, sababu watu ni wengi. Hapa North Imenti tuko hapa. Tuko na Mheshimiwa Karo Muriuki, mnamjua? Mnamjua Karo ama hamjui? Sasa Karo hapa ni candidate. Mheshimiwa Mugambi Manyara hapa ni anataka kiti ya senator. Timothy yako hapa anataka senator. Mheshimiwa Karethi yako hapa anataka kiti ya Tigania West. Na wataongea. Lakini kile nataka kuwasema na kuwaambia siku ya leo ndugu zangu, na Kiogora Mugambi wakili rafiki yangu, na ako hapa ama yuko? Tuko hata na bwana kijana ya Mboria Mutai anataka kiti town hii, si ndio? Sasa mkiona wasi wanatosha, si hawa ndio watapeleka wengine wote nyumbani? Njenzi muko aje? Tuko hapo. Sasa wacha niwaambie tafadhali, mimi nawaomba, sababu sisi Meru tulikuwa namba 4 kupigia Kasongo kura, na tulipompigia alitupigia sababu, tulimpigia sababu tulikuwa tunafikiria alikuwa ametudanganya, alikuwa ni mtu mzuri. Na mimi na Rigathi tukatembea mlima yote tukampatia kura 47% akawa rais. Kile ametuonyesha ni madharau, ni matusi, na sasa tumesema ili tukurudishe heshima, turudishe heshima ya Mumeru, turudishe heshima ya watu wa mlima. Kasongo mas, Kasongo mas, Kasongo mas, DCP, DCP. Na sababu Kasongo wewe ulifikiria hata kuna mchezo, my friend, karibu kesho kuja undanganyane na niseme hapa wasi. The last time we had a meeting hiyo ya mambo ya maziwa, mimi ndio nilikuwa waziri wa mambo ya mifugo. Nilileta mbegu hapo ya 2900 ile tunaita sex semen ya kupea ng'ombe ili tuweze kubadilisha mifugo yetu, na tangu tulete hiyo mitungi mbegu 10,000 nasikia siku hizi hizo hakuna. Alimebeba akapeleka kwa watu wao, akasema sisi kazi ile tunajua hakuna kazi ingine isipokuwa ya kutumia wabunge na kuwapatia pesa 200 kwa vijana, kufunga barabara na kurusha mawe. And that's why we are saying enough is enough is. Tumpeleke mjubani ama akae? Aende asiende? Aende asiende? Kasongo bye bye. Kasongo aende. Sasa vijana, nikimaliza, yule mtu wa soprano alikuwa hapa, kweli ama urongo? Mnajua mtu wa soprano ni nani? Yule wa nyinyi nyinyi anaulingana niko basi. Ni mimi sina besi. Sasa wacha nimwambie, Alipokuja hapa alibeba shilingi milioni 7. Ndiye alibakishia vijana hapa, sababu alikuwa hapa Mwenda Anton Grounds. Sasa alipokuja na akina mbunge hapo wakachanga milioni 7. Nataka kuwauliza, wakati ule kulikuwa na Hustler Fund, tulikuwa na Women Fund, kuna Youth Fund, a structured system of financing or empowering our people. But then because our watu kazi yao ni wizi na uporaji, wameanza okolea ya kuzunguka Kenya, ya kupeana pesa ndogo ndogo ambayo haiwezi kumsaidia mtu, na ndio tunasema tunataka kupewa nafasi ya kwanza, sababu hakuna kazi itaweza kufanyika Kenya. Na ajenda yetu ya kwanza ya Kenya ili mambo iweze kufendeka vizuri ni kupeleka Kasongo nyumbani, ama namna gani? Because nothing will work with Kasongo. So our first agenda is to take Kasongo home. Ama namna gani? Once we have taken Kasongo home, then we can discuss these other things. Ama namna gani? Si ndio hapo tuko? Itogwatanira antu betu turi au? Turungame twinthe pamoja. Tuciomerie kinya tware thina. Ngai akarungama na batu etema. Harambee. Sasa wacha nimwalike Mheshimiwa Karo Muriuki awasalimie. Oh, yes. Mheshimiwa Jane Kihara, Mheshimiwa antu watu kuna watu wengi. Huyu ni Mheshimiwa Jane Kihara wa kutoka kule Naivasha, aseme jambo alafu tukuje hapa nyumbani.
Andũ a Meru mugeni, mugeni, muge kaire. Haiya, mnatokea hivyo, mnatokea hivyo. Nimekuja kuwasalimia na nikiwaambia kwetu ni Naivasha na Naivasha ni Rift Valley, tumesenga Kasongo. Tunasema huyo ni one term. Nilikuja hapa kusaidia rafiki yangu anaitwa Halima Musheke, lakini ikaenda vile ilienda, mkapatia yule mlipatia, na nilikuwa na yeye jana. Kasongo alitudanganya hivi, wacha niwaeleze. Tukiwa bunge tulikuwa na namba ya kutosha ya kupitisha bill zote za serikali, lakini kwa sababu alitaka two thirds, two thirds ndiye afukuze Gachagua, akalete ma ODM ndio amsaidie kufukuza Gachagua. Gachagua mnampenda? Mnampenda? Nionyeshe kama mnampenda. Kasongo amechukua deni. Nyinyi vijana, you are our future. Please, let me finish. You are our future. You are the future of this country. Kasongo ameunyima maisha. Anachukua madeni. Ile mtoto utazaa atakuwa na deni. Ametuweka kwa deni, watoto hawako shule sasa. Ukiona mtu yeyote kutoka kwa mlima ambaye ako na Kasongo, mjue kuna ile kitu wanakula. Wanakula watuuze. Mtakubali watuuze? Mtakubali watuuze? Kasongo afanye nini? Harambee! Harambee! Thank you very much. Nisalimiane kwetu.
Haya, tuko na huyu mama anaitwa Caro Muriuki, anataka kiti cha ubunge cha hapa Imenti North.
Harambee! Harambee! Mimi Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hapa ni eneo la North Imenti. Nataka kukukaribisha our brother. Karibu brother. Mnakaribisha brother. Tunamwambia nini? Hi brother. Hi brother. Na wewe Gachagua unatuambia nini? Tusalimie.
Hi bro.
Hi.
Hi sis. Hi bro.
Hi sis.
Asanteni sana watu wa North Imenti, mumekaribisha Riggy G hapa nyumbani, mumekaribisha Riggy G, mumekubali tukaribisha Riggy G. Wangapi wanasema Riggy G karibu, Riggy G karibu? Asanteni sana. Mheshimiwa, tunataka kukwambia hivi. Mumeru anasema hivi, metho ja biora bitarigaya ng'ombe ithithi atia? Gĩtuma kĩa biora gĩtũtũma mbi kĩrĩa te biora babwe bwetekeria gũtumaĩrwo mantũre ja mathuku na tũtikuona maendeleo North Imenti. Sasa sikizeni, sikizeni, nataka tuseme hivi, nataka tuseme hivi hapa North Imenti mtanipa nafasi. Yes, nataka tuseme hivi, nyinyi mliletewa ile inaitwa Okolea pale Mwendanto. Wa vijana wangapi walipata pesa kukutana na hiyo maendeleo mliletewa hapo? Sio ilikuwa Okolea? Sasa saa hii mnaambiwa muende mchome barabara. Saa ile mtu mwenye anataka kukomboa Kenya amekuja, mtakubali? Mtakubali? Mnasema tusukume huyo mtu, tumsukume, tumsukume, tusukume yeye. Harambee! Harambee! Na mimi hapa North Imenti nasimama kiti cha MP. MP. Mtaniunga mkono? Mtaona mkono? Asante sana, Mungu abariki.
Haya, tuko na huyu Kithinji. Huyu Kithinji kijana architect anataka kiti cha senator hapa Meru na tikiti ya DCP.
Gen Z oye! Gen Z oye! Mnataka kijana aongoze ama? Hapa tumesema sisi vijana hatutaki kurusha mawe. Tunataka kurusha mawe. Mnataka kurusha mawe. Mnataka kuchoma tairi. Mnataka DCP. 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 Na mimi nimesema juu nimeona vijana huko juu hatuko. Sasa kuanzia saa hii mimi ndio seneta wenu juu kuanzia siku ya leo. Mimi vijana hawawezi wakatumika vibaya. Vijana hawawezi wakafanyishwa kazi mbaya. Mimi nataka uongozi wa kukua wa vijana Meru. Na mimi nawaomba mkuwe nyuma yangu na mkumbuke chama ya DCP. Juu chama ndio naongoza Meru, na mimi nitakuwa mbele kuongoza chama hii, ndio vijana waende mbele. Asante, nawapenda sana.
Asante.
Seneta ni
Asante. Jesi mpo? Jesi mpo? Wacha nilete kijana hapa Gen Z, kijana wenu hapa.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Wakili Suleiman Kiogora Mugambi na ninasimama hapa kiti ya MP North Imenti, na Riggy G tunakukaribisha sana. Mimi nimekuwa wakili wa Mithika Linturi, captain, na ground tumesikiza ground hapa, na ground ni kwamba vijana hawana kura, vijana hawana vitambulisho. So vijana, mimi naomba mchukue vitambulisho ili tupeleke Kasongo nyumbani na tupeleke Abdurahim. Hawa wajumbe ambao ni vibaraka wote waende nyumbani. Na ule mtu ule mwenye atakosa kitambulisho, mimi ni wakili, niko hapa town, mkuje mnione niwatafutie kitambulisho. Asanteni.
Haya, Gen Z mpo? Haya, wacha hii msichana Gen Z amsalimie. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Haya Gen Z.
Harambee! Harambee! Riggy G amefika Meru, hajafika? Amefika Meru, hajafika? Sasa nataka muinue mikono tuonyeshane vile vijana Gen Z wamejitolea kujoin gari ya DCP.
Mutuma mwenyewe.
Aya, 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 aya. Harambee! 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 DCP! DCP! Haya, mimi naitwa Wakili Joel Mutuma Buria. Mimi nilikuwa nimesimama hii kiti ya municipality na tuko pamoja. Sisi tunasema Kasongo lazima afanye nini? Kasongo lazima afanye nini? Mtakubali kuuziwa uoga? Kuna mtu atawauzia uoga? Kutumika vibaya, si ndio? Sisi huyo ndio kiongozi wetu. Na bwana rais, wakati unaenda kukua rais wetu, wewe tuchunge sisi kama jamii ya Wameru, vijana wapate kazi, si ndio? Tunataka maendeleo Meru, hatutaki mambo ya kudanganywa, si ndio? Harambee! Harambee! Asante, asante.
Haya, tuko na hapa Mheshimiwa Mase Gakuya, alikuwa mjumbe wa pale Kasarani Nairobi.
DCP, DCP, Riggy G, Riggy G, Linturi, Linturi. Asanti sana party leader. Mimi ni katibu wa masomo katika chama cha DCP. Wameru mpo? Nimeona Faite mko sawa. Kama ningekuwa naolewa saa hii ningekuja huku. Ya pili nasema hivi, mimi nimetoka kule Nairobi. Na Nairobi siasa ikuangi hivi hivi. Juzi wameleta goons. Na sisi kama wa Nairobi, kwa sababu hata kuna Wameru Nairobi, tumesema next time Sakaja ama hao wakubwa wajaribu kuleta hao goons, sisi tutajitolea kabisa, na wasiulize matokeo. Nairobi tunasema hapana tambua. Nimefurahia vile mmepokea kiongozi mkikuja Nairobi. Karibuni DCP, DCP, DCP.
Tuko na huyu wakili Mugambi Imanyara ambaye anataka kiti ya Senate.
Antu betu mugeni. Bwana Yesu asifiwe. Ara ntikuigua bwega. Ntikuigua bwega. Harambee. Ndenda Kasongo iwe Nairobi. Ate Riggy G ukinyana Meru. Sawa sawa. Harambee. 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 Asanteni sana. Riggy G amefika ama hajafika? Ati wanajaribu kuogopesha Riggy G moshi. Riggy G ni mtu wa kuogopa moshi? Ni mtu ya kuogopa moto? Ni mtu ya kuogopa tear gas? Ni mtu ya kuogopa hata risasi? Riggy G hawezi kuogopa kitu yoyote, yeye ni mtoto wa Mau Mau. Na wacha nikuambie, nafikiri huyu Kasongo hakuwa anajua Mount Kenya iko na mwenyewe. Si mnajua Mount Kenya iko na mwenyewe? Mwenyewe ni nani? Mwenyewe ni nani? Uge semeni wasikia wakiwa mwenyewe ni nani? Onyesha wao kwa mikono, mikono juu, mikono juu. Riggy G ndio mwenye Mount Kenya, na yule mtu anataka kura yetu lazima apitie kwa. Tumekubaliana namna hiyo. Sasa sababu mmesema ni one term, simpeleke Riggy G huku akalie hiyo kiti. Wangapi watampigia kura? Alafu mkimpeleka huko mnipeleke Senate nichunge yeye. Mtanipeleka Senate? Wangapi watanipeleka Senate? Nimeshukuru sana Riggy G, asante sana kwa kutembelea Wameru, na we si muoga na sisi hatuogopi. Asante sana.
Haya, huyo kijana Gen Z hapo.
Harambee! Harambee! Vijana wamechoka. Vijana wamechoka. Vijana wamechoka. Kwa majina naitwa Morevi Ntokobito. Kwetu ni huko Lare. Nimekuwa nikifanya kazi Pakistan na Afghanistan. Huko ni nchi ya Taliban na Osama bin Laden. Kazi yangu imekuwa ya haki za kibinadamu. Nikafanya kazi miaka 5 huko, nikasema hapana. Zile haki za kibinadamu zinadhulumiwa huko Afghanistan na Pakistan. Kasongo hapa ameanza kufanya kazi ya Al-Qaeda. Vijana wanauliwa ama wasiuliwe? Tunaibiwa ama tusiibiwi? Tunakuwa abducted hatukuwa abducted? Enough is enough is. Wakati umefika serikali ya Kenya ijue power ya vijana.
Ndio tukasema wazee wale wanaharibu maisha ya vijana waende wapi? Waende wapi? Tokorea saitani. Wani tokorea saitani. Tokorea Kasongo. Tokorea Ruto. Tokonda Gachagua. Tokonda kapteni. Itokonda mabadiliko. Kenya iko kore. Kenya kore. Kenya iko kore. Kenya ibadilike ama isibadilike? Asanteni sana, nasoma kiti ya Senator Meru, tubadilishe serikali yetu.
Asante.
Asante sana. Thank you so much.
Haya, kuna hii kijana ya Dagoretti South anaitwa Fanya Mambo. Mnajua Fanya Mambo? Hii Gen Z kutoka pale Dagoretti, Nairobi.
Meru hoye! DCP! DCP! Mukiona Mheshimiwa Riggy G amefika hapa ni kwa sababu sisi watu wa Nairobi tumesimama na Riggy G. Andũ a Meru nĩ mũkũnyitĩrĩra Riggy G, mutashikilia Riggy G. Kuna kitu nataka kuambia. Hebu sema toa sauti. Sema toa sauti. Wakishika mmoja wenyu toa. Wakiabduct mtu fanya nini? Toa. Wakishika mtu mdogo, walishika kasichana wakafikiria ni kadogo kanaitwa Njeri, ati juu ametengeneza website. Wakenya wakafanya nini? Toa. Wakishika mtu hapa Meru wasilale naye, mfanye nini? Mtoe sauti ya mwisho. Hii upuzi mnaona ya kuwasha moto hapa, hawajaanza hapa, walianza Nairobi. Tulitwanga hao vijana, na asante watu wa Meru kwa kuzima hii moto. Na kama kuna wengine wamepanga moto huko mbele, watu wa Meru ndio watazima hiyo moto na watatoa hiyo ujinga. DCP!
Asante.
DCP!
Tuko na huyu kiongozi kutoka Garissa anaitwa Imran. Amekuja hapa kuambia Wameru tuko pamoja. Karibu kiongozi.
Harambee! Harambee! Hata akileta pesa, akichoma barabara, ni kwenda.